Viwanja vya Arafa. Lakini utaratibu aliokuwa anautumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoka Makka kuja hapa Mina na kushinda mchana kutwa na kufanya haya ambayo tumeyafanya sisi, na kesho yake asubuhi na mapema anaelekea viwanja vya Arafa. Kwa utendaji huu tuna uhakika mpaka sasa tunatekeleza ibada ya hija katika utaratibu ambao yeye mwenyewe ameuelekeza, lakini pia na kutoa maagizo aliposema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yote ya ibada zenu za hija. Kwa hivyo kikubwa ni kukumbushana dhima au nafasi yetu hasa kesho. Alhamdulillah ya leo mpaka tunaelekea kufunga siku, Allah alituwezesha, ametuwezesha na tunamuomba atukubalie. Lakini kikubwa ni kuelewa siku ya kesho ambaye ni siku ya mwezi 9 mfungo 3, matendo yanayotuhusu katika ibada ya hija. Tendo kubwa kabisa ni kule kusimama Arafa. Kwenye vitabu vya sheria ndio inavyoandikwa alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Jambo ambalo wewe na mimi unapaswa kujua, kusimama si kama hivi nilivyosimama mimi. Kinachokusudiwa ni kuwepo pale viwanja vya Arafa. Muda ambao anawajibika awepo ni kuanzia majira ya dhuhuri mpaka magharibi. Kwa mtu ambaye atajaaliwa kusimama muda huu atakomea magharibi. Kwa mtu aliyochelewa, tujalie ndo ameingia sasa hivi usiku, fursa inakuwepo mpaka karibu na alfajiri. Lakini aliyewahi toka mchana haruhusiwi kisheria kuwepo mpaka alfajiri. Kwa hivyo ibada iliyo mbele yetu kesho, Allah akitujalia, ni kuondoka hapa Mina kuelekea viwanja vya Arafa. Pale Arafa tutashinda mchana kutwa. Pale Arafa tutafanya ibada zetu za kawaida, lakini sura itabadilika kidogo. Na yote haya ni kwa kuiga alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Mina alikuwa anapunguza bila ya kukusanya, lakini pale Arafat tutaswali kwa namna ya kupunguza na pia kukusanya, ikiwa na maana tutaswali adhuhuri rakaa mbili, na baada tu ya kutoa salamu bila kuingia sunna katikati itakimiwa na kuswali al-asri. Mkusanyo huu kwenye sheria unaitwa mkusanyo wa kutanguliza, jamu takdim. Kwa nini mkusanyo? Kwa sababu zote tumezikaa swali kwa wakati mmoja. Kwa nini kutanguliza? Kwa sababu hii al-asri ilikuwa kwa kawaida muda wake bado tumeivuta tukaileta hapa kwenye majira ya dhuhuri. Kumbuka haji, Allah amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban, akisisitiza kwamba kila swala iswaliwe kwenye wakati wake. Lakini hapa pamoja na kuwa al-asri ina wakati wake, kwa umuhimu wa kuwepo Arafa na kwa umuhimu wa wewe na mimi kufanya juhudi ya kumlilia Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu, ameruhusu hii swala ule wakati wa kawaida uachiliwe mbali, iletwe hapa, ili wewe na mimi uwe na muda wa kutosha, muda ambao hautaingiliwa na jambo jingine. Itakuwa ni jambo la kusikitisha ikiwa Allah ametupangia hivyo na kwa umuhimu wake ikawa sasa wewe hutumii ule muda kwa faida. Hiyo ndio, hilo ni moja la kuzinduana. Lakini la pili, siku ya Arafa ni siku ya kipekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka matamko yanayofanana. La kwanza, afdalu duain duau yauma Arafa, na kuna tamko jingine khairu duain.
Bora ya dua zinazoombwa ni ile inayoombwa siku ya Arafa. Na dhikri bora, ukiamua usiombe, kama utaona ufanye dhikri, ni dhikri bora aliyokuwa akiidhikiri yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliodhikiri manabii kabla yake yeye, ni ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiamua iwe dhikri hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndio bora ya dhikri kwa siku ya Arafa. Ukiamua vionjo vingine vya kuomba, vya kuleta istighfar, vya kuleta salatu ala nabii, sawa, lakini ametaja hii ndiyo bora aliyokuwa akiisema yeye na walioisema mitume wengine kabla yake yeye. Aidhan, siku ya Arafa Mwenyezi Mungu hufanya atakayo, lakini kwa lugha aliyoitumia na si kwa maana unayoidhania wewe. Kwa lugha aliyoitumia Jalla waala hushuka. Usiulize anashukaje, hiyo ni kosa. Allah hafanani na chochote, kwani Allah si anajua? Allah si anaona? Allah si ana uwezo? Lakini tunaamini kabisa uwezo wa Allah si kama wa kiumbe, kuona kwa Allah si kama kiumbe, kusikia kwa Allah si kama kiumbe. Tunaamini anasikia kwa namna inayoendana na hadhi na heshima yake Jalla Subhana. Sasa riwaya zinasema hushuka akiwa wingu wa dunia, anajigamba kwa malaika akituelezea sisi. Bila shaka mnajua malaika, kuna wakati Jalla waala alipoamua kumleta Adam kumuumba, aliwaambia na wakajua, walionyesha kupinga. Malaika ni viumbe wa kheri, wanapenda kheri, ni viumbe wanaochukia shari, kiasi kwamba sema ya Rabbi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu, na vitu kama hivyo mpaka mwisho. Shida gani unaleta watu wakorofi kama hawa? Watauana, watasumbuana, watarogana, wataibiana, watafanya machafu chungu mzima. Wakazi gani? Jalla waala kwa njia fupi akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kweli hayo atafanya, lakini ni kiumbe pekee niliyomwandaa katika taamirul ardhi. Ukiona majumba, ukiona magari, ukiona mashamba, ukiona chochote, sio malaika, ni binadamu ndio ambaye ameandaliwa kuwa mwendelezaji wa majambo ardhini. Sasa nyinyi kwa pamoja na ubora wenu hamtengenezi baiskeli wala gari wala pikipiki wala hamlimi mashamba wala hamfanyi hayo. Kwa hivyo huyu mkorofi mnayemuona nimemwandaa pamoja na ukorofi wake, ana masalihi mengi kwa dunia hii. Sasa siku ya Arafa Allah huwaambia, mmewaona waja wangu, akiashiria umma uliofurika Arafat. Tumewaona, mnadhani wanataka nini kwangu? Wanataka uwasamehi. Nikishawasamehi ndio inakuwa nini? Wanataka pepo yako. Anawaambia, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, basi ninakushuhudulizeni ya kwamba mimi nimewasamehi. Kwa maana hiyo, kuna riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Arafa watu wote waliokuja pale kwa ajili ya ibada wote anawasamehi Allah jalla waala. Haangalii ukubwa wa dhambi ya mtu wala udogo wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mahala pengine, ashaddu nnasi jurman, mtu mwenye dhambi nyingi sana, muovu sana kupindukia, ni yule ambaye anatilia mashaka kusamehewa siku ya Arafa. Yaani wewe ukaona kweli anasamehi, hata mimi jamaa, mbona nishaua sana, mbona nishaiba sana, nishafanya, kweli anasamehi, lakini hata haya sijui. Ile kitendo cha kutilia mashaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu anayetilia mashaka kwamba huenda hatosamehewa, huyo ni muovu namba moja siku ya Arafa. Kwa maana hiyo si swala la kufikiria hebu na mimi nikajaribu. Ukisema hivyo unajiingiza katika mtego.
Omba kwa dhati. Na sisi katika hali ya kawaida si kama wale wenzetu, uende umwambie maovu yako, nimefanya hivi, au ngurume akuombee. Ni siku ya kujivunia, unataja mambo yako mbele ya Khaliqu samawati wal ardhi. Mtajie tu, kwa sababu yeye umetaja anayajua, hukuyataja anayajua. Lakini ingekuwa anayesamehe binadamu, ningeona kigugumizi kumwambia bwana, mie yule bi mkubwa yule pale nimemwibia mimi, ningeona aibu. Sasa wewe usione aibu, lakini pia sikushauri uweke dua ya kubahatisha, manake kuna wakati mwingine sisi tunabahatisha au tunazugazuga. Unajua kabisa huyu mtu kafanya laana, mwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi msamehe mja wako huyu, amechuma dhambi, amefanya mengi, wewe unayajua, hatutaki kuyasema moja moja. Tunachokuomba sisi waja wako umsamehe. Lakini wewe unafiwa na kibaka wako, kibaka kafanya baa jana, kaumiza watu, wenye hasira wamemuua, lakini bado unajitia hujui, unasema kabisa pale kinywa kipana, Allahumma in kana muhsinan, ikiwa huyu mwema, fazid fi ihsanihi, wa in kana musia, hujui kama musia, bado una haja ya kusema ikiwa muovu, wakati kibaka kakamatwa dukani anavunja kaumiza watu. Wewe sema ya Rabbi, huyu tumekujia, ana madhaifu yake, ana kadha na kadha, wewe ya Rabbi unajua, hatuna haja kuorodhesha, tunachokuomba sisi umsamehe. Asa wewe unajijua, usitumie muda ukazugazuga, ya Rabbi unanijua wewe, unajua khainatal a'yuni ma tukhfi sudur, unajua sirra wa akhfa, unajua kila kitu, unanijua kila kitu. Mimi ninachotaka kwako unisamehe. Hilo ndio muhimu. Ni siku pekee haina cha kufidiwa. Ikimkosa mtu ndio imemkosa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alhajju Arafa. Si kwamba hakuna tawafu, si kwamba hakuna sai, lakini hayo yote vile kama unatania, ingawaje ana kheri, lakini chenyewe hasa ni hichi. Tunarudia, haina maana tawafu si jambo la msingi, haina maana sa'i si jambo la msingi, haina maana sijui kusali makamu Ibrahim na kwingineko, lakini mpango mzima ni Arafa. Hicho ndio alichokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vitu vingi hata vya kidunia unaweza kuona wanafanya hivi, lakini hiki kingine hivi. Wewe nani huyu mzee ambaye si mchawi, nyinyi mnacheza cheza michezo yenu ya mpira hivi, lengo zilichenga au kufunga goli ndio lengo? Huwezi ukafungwa magoli ukatoka paka ukasema kweli mmetufunga kinchenga tumewala. Kwa umechenga tu haisaidii. Lengo la chenga zile target yako uingize pale. Sasa na sisi haya yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhaju ni Arafa. Sasa haji wa Arafa sio kuwa uko pale, uko pale unafanya yale ambayo yana tija, na chenye tija pale ni kuomba, kulia, kugagaa, kujishusha, kunyenyekea. Kama unakumbuka, weka bando hata sasa hivi kuna mtu huko ulikotoka nyumbani, pengine hata hukumwaga kwa kisirani. Kwa kweli ni muhimu mtu anayetaka kusamehewa, moja ya vitu muhimu yeye naye awe tayari kusamehe. Tumeona kadhia ya Abu Bakari radhiallahu anhu, ule mkasa wa mama Aisha aliosingiziwa. Kuna mtu aliyekuwa anafadhiliwa, jina tumelihifadhi, alishabikia mama Aisha yale matusi aliyotukanwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalimfikia akaapa, wallahi sitomsaidia tena huyu mtu. Khaliqu samawati wal ardi, pamoja na kujua hadhi ya mtume wake, pamoja na kujua hadhi ya mke wa mtume wake, lakini alikataza akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasile viapo wale wenye kauwezo uwezo na nafasi kidogo, eti kwamba hawatowasamehi ndugu zao kwa kadhia kama hiyo. Huyo kakutukana, achana naye, najua mimi, lakini wewe msamehi. Aya imekwenda, ukisoma mwisho kule inakohitimisha, Allah anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Hivi nyinyi hamtaki kusamehewa? Ungejibuje? Tunataka. Sasa kama unataka na wewe kuwa tayari kusamehe. Kwa ni jambo muhimu kuendea Arafa, kusameheana kati yetu, kusameheana. Ama mtu unamsamehe, bana, mimi nishakwambia tutakutana siku ya Kiyama. Allah shahidi kwamba wewe ulikuwa tayari kusamehe, lakini huyu atakuwa ndio kikwazo, wewe utaondokana na dhima. Lakini usifanye hayo huku ukijua una donge, una fundo na watu, utakuwa umeharibu mambo yako. Kwa hiyo siku kesho ya kuomba msamaha kwa sana na kuwasamehe waliotukosea kwa sana na kuwaomba msamaha wale ambao tunaamini tumewakosea, haijalishi wadogo kwetu kwa umri, kwa hadhi, kwa vyeo na kadhalika na kadhalika, ili siku ya Arafa iwe na maana kwetu kama ilivyokusudiwa katika uwanja wa sheria. Kitu ambacho cha kutahadharisha, mpo wengi wenu mshahiji mara kadhaa, lakini mimi nisingependa muizoee hija kiasi hicho, hata kama ushaenda mara kadhaa. Arafa kwa siku kama ya kesho itafurika watu kwa muunganiko, pengine kuanzia hapa mpaka huko, lakini Arafa ina mipaka yake. Kwa bahati nzuri, wenyeji wetu wanapotujengea mahema ni ndani ya Arafa. Hasa hutokea baadhi ya mabaradhuli wakatoka mipaka ya Arafa wanakwenda kwenye vilele vya milima. Milima hiyo pengine iko nje ya Arafa, wanashinda kule wakidhania kuna kheri. Matokeo yake inawezekana ikawa huyo mtu akikusimulia unamwambia kama ulishinda pale wewe hukusimama Arafa, najua ndio ulishakuchwea. Kwa hivyo tunasema lazima mtu ajifunge na maeneo ambayo amepangiwa. Unaruhusiwa na ndio vizuri kuwa kwenye hema lako, na wakati mwingine afya ikikuruhusu unaweza ukatoka ukawa nje ya hema, uwe simama kidogo dakika 2-3, kwa sababu Wizara ya Afya imeanza kutoa tahadhari, kwa sababu matazamio kwamba inaweza ikafikia hata 48. Wamehusia pia kutumia miavuli midogo midogo kwa ajili ya kujikinga na jua kali. Wamehusia hata kama kuna mtu mvivu wa kunywa maji, basi angalau kwa siku asikose lita 2 na maji anywe, na inashauriwa yasiwe haya yenye ubaridi wa kutisha, kiafya si salama. Sasa tutumie hivyo vitu, na viongozi wetu hawa wote karibu kupitia taasisi zetu wanachokifanya siku ile, kwa sababu kisimamo cha Arafa kinaanza baada ya adhuhuri, adhuhuri baada ya swala, adhuhuri na alasiri tumeswali, huwa tunaomba dua ambayo tunaamini ina mambo yanatujumuisha wote. Inaweza ikaongozwa na mmoja wetu, imamu hapa, amiri wangu hapa, kaka yangu hapa, ndugu yangu, yeyote yule anaweza akatuongoza kwenye dua hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanatuhusu sote, lakini kuna baadhi ya mambo yanamhusu kila mtu kivyake vyake. Sasa hutumia sisi pengine dakika 40, nusu saa au dakika 40 baada ya dhuhuri au hadi saa, tukawa tunaomba maombi ya kuomba pamoja, na mara nyingi ni yale ambayo yanatuhusu sisi kama jamii ya Waislamu, yanatuhusu sisi kama jamii ya Watanzania, kwa sababu Tanzania ni dharf, ni chombo, tumo mle ili tufanye haya ya kuja huku tuswali, tulime, tufanye biashara, tunahitaji mtaji na rasilimali kubwa ni amani. Sasa huwa tunafanya maombi ya pamoja. Tukimaliza hapo tunafunga stesheni hiyo, inakuwa kila mtu na nafsi yake na kumwelekea Allah wake. Kwa hivyo tumia muda vizuri. Kama umezidiwa, ukisinzia, ukilala si tatizo, lakini usikusudie kulala, usijitie kulala. Ukilala ahlan wa sahlan, lakini usijitie kulala, na usitake maongezi ambayo unaamini haya ima hayana maana au yanaingiza dhambi. Unakaa kumzungumza mtu, kumteta mtu, kumsengenya mtu. Kama una maneno ambayo unajua haya ni ya kheri, inaruhusiwa. Yaani siku ya Arafa hawakatazwi watu kuongea kama maongezi hayo yana kheri. Tutakuwa tunafanya hivyo kutwa nzima mpaka jioni.
Ikishaingia magharibi tunafunga stesheni hii, na kwa utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam magharibi itakuwa ishaingia, lakini hatutosali, tutakuwa na mkusanyo wa kuchelewesha. Ndivyo alivyoelekeza Mtume Mwenyezi Mungu. Tutamaanisha nini? Tutakuja swali swala ya magharibi pamoja na al-isha tukiwa viwanja vya Muzdalifa. Ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitokee mtu pale, maana ile move ya kuhama inaweza kuchukua hata dakika 20 hamjaondoka kabisa. Asije mtu akatawadha haraka haraka akajitia yeye anajua dini sana, akaamua kuswali, mesha swali kabisa. Hamna swali kabisa. Utaratibu aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anajua dini kuliko mtu yoyote, bali kuliko nabii yoyote. Yeye alichofundisha pale, magharibi haitaswaliwa ingawa tayari muda wake ushafikia, itacheleweshwa kwa mujibu wa sheria, ije kuswaliwa katika viwanja vya Muzdalifa. Kwa lugha ya Qur'ani pale panaitwa Al-Mash'aru Al-Haram. Tukio hili la kumuvu sisi kwa wingi, tunatoka Arafat tunakuja Muzdalifa kwa wingi, Allah amelitaja kama vile tutakuwa kama kimiminika. Anasema fa idha afadhtum, mtapomiminika pale, min Arafatin, kutoka kwenye viwanja vya Arafa, fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram, nendeni mkamkumbuke Allah. Na dhikri ya pale ni kuswali pale Muzdalifa, mnaadhini, mnaswali maghribi ambayo imecheleweshwa, mnaqimu, mkisha mnaadhini, mnaqimu, mnaswali hii, mkitoa salamu mnaqimu, mnaswali isha. Zoezi la pale litakuwa limekamilika. Kitu gani kitakachofuata? Ni sunna ya dini, kama huna jambo jingine ni kulala. Ila watu hupenda sana wakiwa pale Muzdalifa kwa mazingira yake, kwa sababu hapa kujengwa, ukiacha sehemu za kujisaidia, ukiacha vituo vya zimamoto, ukiacha vituo vya polisi, watu wa usalama, hakuna majengo mengine, mahala ambapo hakuna mgahawa wala chochote kile. Hivi hata kama mtu anapenda kula kula ni hapa hapa Arafat. Vyakula vitakuwepo vingi, mikate, keki, juisi, maji. Kama mlaji, pakia kwenye mfuko wako, utakwenda kula Muzdalifa. Pale hakuna cha kununua. Labda unaweza kupata ugali wa muhogo uliochanganywa na nyama zilizooza. Wanapika sana wa Nigeria, wanapika wenyewe, ni tabia yao hiyo, mlo huo huukosi. Nyama zilizooza zimevundavunda zile wanapika. Sasa ukisha ni sunna ya dini ulale, kwa sababu kesho mwezi 10 itakuwa kuna mchaka mchaka mwingine. Watu wanapenda sana kuokota mawe hapa, tena mengi hukatazwi, lakini mawe ambayo tutakuja kupiga Mina hapa kule Jamarati unayaokota sehemu yoyote hapa, hata kama ingekuwa sio vibaya au sio upuzi, hata ungekuja nayo kutoka Tanzania, hayo mawe yanafaa kupiga. Yani hayo mawe hayashauriwi eti lazima yatoke sehemu fulani, lakini tunaogopa kuyachukua kule isije kadhaniwa makinikia au nini, ukatafuta shida na utawatia shaka watu wa usalama. Mawe haya unayotoa hapa inakuwaje, wakati kule ndio nchi zenye mawe mengi? Lakini unasema kimsingi hapa watu wanapenda kupunguza kazi, kwa sababu hapa yako mengi sana, bali hata haya yanayopigwa Mina, Mina huwa inasafishwa baada ya zoezi la hija, mawe yote husombwa yakenda yakasambazwa pale eneo la Arafa, la nani, la Muzdalifa. Wanatumia watu chupa hizi. Una hiari kuchukua mawe 7 tu ambayo utapiga kikuta kikubwa siku ya mwezi 10. Unaweza kuchukua hayo tu. La ukisema kila siku kokota nitachukua yote yote, kwa sababu yote yote kama utakaa siku zote hizo za Mina itakuwa ni mawe 70. 7 mwezi 10, kwa sababu unapiga kijieneo kimoja tu. Mwezi 11 unapiga maeneo matatu, hapa 7, panapofuatia 7, panapofuatia 7, jumla 20 na Mwezi 11 na 12 pia 21 na 13 21. 21 mara tatu ngapi? Naam. Na ile 7 unaweza kukaa na reserve spare. Wengine huchukua kabisa. Kila siku anataka kwenda kupiga, anachukua kiasi fulani. Na ni vyema katika chupa, kwa sababu pale pana wakorofi. Unaweza kuwa umeshika hapa we mawe yako 7, unawinda upige, ashakupushi mtu yamemwagika yote. Unaruhusiwa kuokota pale eneo lile, lakini sio makusudi yako. Kwa hivyo huo ndio utaratibu. Na hii Mina ilivyo, yale maeneo ya kupiga yameipangika hivi. Ili hapa moja, baada ya mwendo kidogo liko la pili katikati, baada ya mwendo liko la tatu na la mwisho. Kijiography, tukitoka Muzdalifa tunalipita hili dogo. Wamezoea watu wenye hasira, shetani mdogo. Tunalipita la pili la katikati, tunaenda lile la mwisho siku ya mwezi 10. Haya yote tunayapita kama hatuna usongo nayo. Tunakwenda lipiga lile moja tu siku ya mwezi 10, tumemaliza zoezi letu. Tunarudi, na muda wake ni wakati wote ule baada ya alfajiri. Umeenda saa 12, saa 1, saa 2, 2:30, 3. Lakini kuanzia mwezi 11 hatuendi piga ila kuanzia majira ya dhuhuri. Na tunaenda kwa utaratibu. Tunaanza hili dogo, inafuata namba 2 la kati, inafuata namba 3 lile la mwisho ambalo mwezi 10 ndio tulilipiga. Tutaelekeza utaratibu mwingine pale tutakapokaribia kwenye utekelezaji wake, kwa sababu si yote haya. Mwingine akisha pale anafanya dua hii, tutaliacha liwe somo linalojitegemea. Maanake tuliahidi kwamba kwa sasa hivi tutakuwa tunaambizana yale ambayo yako mbele yetu, ili tusije tukachanganya mada nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo kilicho mbele yetu kwa hivi sasa, Allah atuamshe salama, tuende viwanja vya Arafa. Ibada kuu pale ni kushinda pale. Unashinda unafanya nini? Kile ambacho kina kheri na wewe katika dunia na akhera. Omba unachokitaka na asikudanganye mtu akamwambia bwana usiombe mambo ya kidunia pale, usikubali. Dua za Qur'ani zinafundisha watu kuomba dunia na kuomba pia akhera, sababu hakuna akhera ila itanguliwe na nini? Na dunia. Dunia ikikucharukia hiyo akhera utaiona chungu. Dunia ikikucharukia haikutengemaa, hiyo akhera utakuwa huna hamnayo. Qarun ni mshenzi wa washenzi, amemiliki mali nyingi lakini hana habari ya Mungu. Allah amemlaumu sana. Hakumlaumu kwa kuwa na mali, amemlaumu kutotumia mali kwa ajili ya Allah. Akamwambia wabitaghi, na tafuta, fima ataka Allahu, kwa mali aliyokupa Allah, tafuta dara al-akhira, nyumba ya akhira. Tumia mali yako ili uwekeze kwa ajili ya Allah. Akasema wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau fungu lako la dunia. Upo duniani wewe, sio unavaa tu manyambunyambu, unatembea na ndala hata katikati ya mji, na sio siku za hija. Hapana, viatu vya msalani mbali, vya kutembelea mijini mbali. Wengine hudhania ukivaa manyambunyambu ndio ucha Mungu. Huyu ndugu yangu huyu Amiri Machelenga ana gwanda lake linalohimili vumbi. Huyu mshamwona kubadili kanzu huyu. Basi mjinga mmoja alimsifia sasa, yule mwenzao yule mnene yule mcha Mungu kweli, kanzu yake hii. Alisifiwa ucha Mungu kwa kuvaa ganda chafu huyu. Yeye anavaa chafu kukabiliana na mazingira ya huku, lakini sio ucha Mungu. Ucha Mungu unaweza kupiga pamba ya maana kabisa na ucha Mungu uko pale pale. Ukijiona wewe kalamu yako ni maalum, iwe maalum, sio unaweka biki hapa mfukoni kile kifuniko kinagusa mpaka shavu lako. Hapana, ishi vile ambavyo alivyokupa Mwenyezi Mungu huku ukimtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya machache ndugu zangu ndio nimeona niyaseme. Amiri kama una la kuongezea tuongezea, lakini hadi sasa kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni hatua tumeifikia. Mwezi 8 tunaelekea kufunga stesheni hii tutakapolala. Allah atuamshe salama na amani ili kesho, na bahati nzuri tumtembelea hata Mheshimiwa Mufti kahimiza hivyo watu wafanye dua sana, wasipoteze fursa. Nafikiri ndio hiyo ilikuwa. Tulimtembelea Mheshimiwa Mufti akatuambia msitumie, kesho ni Arafa, msifanye mchezo. Nikafurahi mimi kusikia neno hilo kwake. Kesho ni Arafa, msifanye.
Mchezo, msilaze damu na ile siku, muitumikie vizuri, muombe, msizubae. Kasema alhamdulillah, madam Maulana akasema hivyo, unataka nini? Nikawa kama wale madha nabghi hadhihi bidhaatuna rudat ilaina wa namiru ahlana wa nakhfadhu ahana wa nazdadu, mpaka mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni hiyo, na Allah inshallah atukubalie amali zetu njema, atuwezeshe kutekeleza ibada hii na tuimalize kwa salama na turudi kwa salama. Ombi letu hilo, turudi kwa salama, hata kama tunajua fadhila ya Maka na Madina, lakini ombi letu kwa Mwenyezi Mungu aturudishe tukiwa hai, wenye afya nzuri, ili na sisi tuwe wajumbe wa kuwaelekeza wenzetu ambao hawajajaliwa. Yakimtokea mtu tunamwombea Mungu, lakini si dini kuomba ufe. Usije ukaombea hivyo. Manake hapa Maka pana fadhila, lakini sio kwa ajili ya kufa tu, fadhila kwa ajili ya amali njema. Waovu wote waliomuudhi Mtume wamefia hapa hapa. Abu Jahali kafia Kiburugwa, kafia hapa. Sasa kufia hapa tu sio mtaji, umekufa ukiwa vipi? Hiyo ndio muhimu. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu tumalize ibada yetu kwa salama na atukubalie turudi nyumbani, tuwahimize wenzetu, kwa sababu tuna uhakika tunao wenzetu maelfu kwa maelfu ya watu. Ule uwajibu wa hija ushawang'ang'ania, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaangazia hawa watu. Tuwaombee kama wanavyosema ndugu zangu wa tablighi, tuwafanyie tashkili kidogo, ili mradi wajue ulazima wao. Imenitisha ile hatua ya Saidina Omar. Omar alifikia mahala kama mtu endi hija na uwezo anao, anamuingiza katika orodha ya makafiri, lazima alipe kodi kwa Waislamu. Tena akasema kabisa, ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin. Shekhe,